Eneo hili lilikuwa special kwa ajili ya mfalme wa mwanzo Said Said bin Sultani ambaye kama picha yake unavyoiona hii hapa, alijenga jengo hili mnamo mwaka 1820 na alikuwa anakaa hapa kwa ufupi pamoja na familia yake. Kwa wakati huo walikuwa wakiishi watu 1000 pamoja na wanyama kipindi hicho. Lakini mfalme Said Said bin Sultani kwa mujibu wa history zinavyoelezea alikuwa na masuria 75 ndio walikuwa katika eneo hili, na pia alikuwa na wake wawili, na mke mmoja alikuwa ni mtoto wa Shahrazad Dauta ambaye yeye alikuwa ni mjukuu wa Shahrazad Dauta ambaye yeye alikuwa akispendi huko Kilichi, ni kama kilomita 5 kutoka katika hili eneo la Mtoni Marini. Na pia vile vile Said Said bin Sultani alikuwa na watoto 120. Katika watoto hao wengine walirisi Zanzibar kwa wafalme na wengine hawakurisi kwa wafalme kwa wakati huo. Hata hivyo pia Princess Salme, mtoto wake Salme ambaye alizaliwa katika eneo hili mnamo mwaka 1844, na waliishi hapa huyo Princess Salme kwa muda wa miaka 7 kutokana na eneo hili lilitokezea maradhi ya mlipuko, yani kolera, na kuondoka katika eneo hili na kuhamia katika eneo la mjini Forodhani katika Museum Palace, ndipo ambako kulikuwa kuna nyumba maalumu kama ikulu. Alikaa huko mfalme wetu wa mwanzo Said Said bin Sultani mnamo miaka hiyo ya nyuma kipindi hicho. Lakini hili ni picha ambayo inaonyesha kwamba jengo la Museum Palace, huko ndiko ambako alikohamia mtawala wetu wa mwanzo Said Said bin Sultan aliyetawala Zanzibar mnamo mwaka 1804 hadi mwaka 1856. Alikufa akitokea Omani na kuja Zanzibar kutokana na baridi kali. Said Said bin Sultani alitawala Omani na Zanzibar kwa wakati mmoja. Kipindi hicho kulikuwa kuna mfalme mmoja tu, lakini mnamo mwaka 1861 Zanzibar na Omani ikaseparate kati ya Omani na Zanzibar, kila mmoja kuwa na mfalme wake kwa wakati huko. Kwa kipindi hicho Zanzibar akatawala Said Majidi na Omani akatawala Said Sweni. Kipindi hicho ndipo Zanzibar ikawa na mfalme wake na Omani ikawa na mfalme wake. Mtiririko wa ufalme huo ulienda kuanzia Said Said bin Sultani hadi wa mwisho Said Jamshidi ambaye alitawala Zanzibar na kuondoshwa kwa mapinduzi ya 64 mwaka 1964 kwa wakati huo. Hili jengo lilivyokuwa kabla ya tunaweza tukasema baada ya kuharibika na kufanyiwa conservation, na hivi sasa lipo kama ni sehemu ya kihistoria. Ni kweli kwamba majengo haya hujengwa na choka na saruji inayoitwa chokaa. Chokaa hutengenezwa kwa mapande ya mawe ambayo ni meupe, tunaweza tukasema tunaita white coral stone. Hizo ndizo ambazo zinatengeneza pamoja na mashells, baadhi yanatengenezwa kwa kutumia vipande vya minazi pamoja na chagaa maalumu. Huwashwa moto na yale mawe kupigwa na moto mpaka kuwa meupe ama kuwa unga. Yanapokuwa unga, ile unga wake ndio unaoitwa simenti ambayo inaitwa chokaa, hutumika kutengeneza majengo kama hayo tunayoyaona wakati huu, majengo ya kifahari kwa wakati huo. Ilikuwa ni majengo ya kikasri, ni majengo ya kifalme kwa kipindi hicho, yanatengenezwa kwa kuitwa local cement chokaa. Lakini sasa hivi unaona eneo hili ni eneo la Mtoni, na maeneo haya sasa hivi yanafanyiwa ukarabati wa urejeshaji nyuma wa maji, yani tunasema land reclamation ama turn off of the water, yani maji yanarejeshwa nyuma, na kama unavyoona ukarabati unaendelea sasa hivi. Unaviona vifaa vingi vya ujenzi vinatumika kutengeneza kwa ajili ya kutengeneza hoteli moja wapo ya kifahari katika eneo la Mtoni Marini ambayo sasa iko chini ya Said Salim Bakhresa. Yule jamaa japo yuko mbele naye yule mtoto yule mwenye mkobole.
Sawa.
Palace ambayo alikuwa akikaa Said bin Said, ambayo ilijengwa mnamo mwaka 1820. Kama unavyoweza kuiona ni kubwa, ni nzuri, na mpaka sasa kuta zake zinaonekana bado ziko imara sana. Jengo hili linahitaji marekebisho madogo tu kwa ajili ya kuweza kulirudisha na kuliboresha liweze kudumu karne na karne, watu waweze kujifunza historia ya mji huu mkongwe wa Zanzibar ambao ulikuwa umejenga thamani kubwa sana kwa watu wa East Africa Mashariki wakati huo. Tujifunze mengi kama unavyoweza kumsikia ndugu mwongozaji wetu kutokana na historia fupi aliyotupatia kutoka katika eneo hili. Mimi sina mengi, ni hayo tu, nisije nikaharibu zaidi ule utamu uliopata kutoka katika historia hii.
Na hili ni eneo la Mtoni Marini au tukasema Palace ya Mtoni. Na kwa nini wakaita Mtoni? Kwa sababu pana eneo la maji ya mto yamepita karibu na hili eneo la Mtoni.
Chumba chake
Yani hii sio chumba, ni sehemu ya kuja kujiweka usafi. Umenipata hapo?
okay, kama bafu na nini, kama ilikuwa bafu.
Kama kwa sababu huko juu kupandisha ni choo hiki cha Prince Salme.
Kwa naye alikuwa anajisaidia choo,
Choo hicho hivyo vote vyo hivyo unavyoviona hivyo.
alikuwa anajisaidia peke yake?
Yani unajua yule Prince Salme ni mtoto ambaye alikuwa hapa, amezaliwa mwaka 1444. Hujaona picha yake?
Hapana,
Picha yake hii hapa.
mtoto wa mtawala wa kwanza wa Zanzibar.
Huyu hapa. Hii umeiona eh? Huyu wakati hapa tayari ameshaolewa, ameolewa na Mjerumani. Kwa hiyo baba mtu Said Said bin Sultan.
Huyu princess alikuja kuolewa
Aliolewa na Mjerumani.
na Mjerumani. Kwa huku yeye alikuwa yeye na wapambe wake. Okay. Hivi ndio vyoo ambavyo walikuwa wakitumia na princess katika eneo hili. Na haya ni baadhi ya mavazi alikuwa akiyatumia au ni
Na hiyo ndio baadhi ya mavazi ambayo wameweka kama design.
ina maana na wao pia walikuwa wanakaa kule forodhani, huku pia ni sehemu ya kuja mapumzikoni.
Huko siko. Huyu ndio palace ya mwanzo.
Ilikuwa pale sehemu mwanzo kabla ya forodhani.
Wow, baada ya kutoka Forodhani na baadaye alihama hapa akaelekea Forodhani.
Forodhani. Kwa hiyo hapo palijengwa mwaka gani?
Mwaka 1820.
1820. Kwa nini alihama kutoka hapa kuelekea forodhani?
Hapa panatokezea matatizo ama maradhi ya kolera. Umepata hapa?
Okay.
Palitokezea kolera.
Kwa akaamua kuhama kutoka hapa.
Kutokana panatokezea kolera, kutokezea kolera mpaka hapa.
Popo. Okay.
Na huku special kwa ajili ya mke wa mfalme kwa ajili ya kuosha mwili, yani maji. Hapo kulikuwa pana dishi ya kopa dishi ile kwa ajili ya maji moto.
Hapo alikuwa akifika anapanda hapa anaingia.
Hapana, naye kuna kopa dishi maalum, ila sasa hivi ndio imeibiwa hiyo na kuna shimo kwa liko shimo tu moja kwa moja ile kopa dishi.
Imeibiwa. Kwa alikuwa anatumbukia mpaka kwenye hili shimo ndani.
Hapo juu palikuwa pana kopa dishi hapo ya maji.
Kwa hiyo chini ni kwamba ilikuwa kwa ajili ya kumwaga maji. Okay. Na hiki chumba
Tunasema hizo ni sauna.
na hiki
Na huku kuna sehemu ya choo pamoja na kuweka bangili bangili zake, ukiwa unaangalia iko choo fresh kama kawaida.
nacho kilikuwa ni choo.
Ukipandisha juu hapo choo, hapo ndio sehemu ya kuhifadhia na hapo sehemu ya kuosha mikono pamoja na uso.
Hapa ilikuwa sehemu ya
Kuosha mikono na uso.
kwa kuja na inama naosha, huku ni choo. Hizi kuta madhubuti sana. Na hivi vyumba vingine
Hivyo wote ni vyumba. Hivyo ndio kwa ajili ya masuria.
yake kwa hiyo alikuwa kwenye pale yake hii anakaa pamoja na suria wake hapa hapa kwenye 75 nayo ghorofa hii.
Ingia alikuwa anakaa hapa suria 75. Ni ghorofa hivi. Hivi vyumba viwili. Chumba kimoja hichi hapa chini. Na huko lazima zilikuwa mna marble zile za juu.
Oh, okay. Kwa
Alafu na masuria wengi kutoka katika bara la Afrika na katika nchi ya Ethiopia.
Ethiopia. Na nani kona ya karibu babake Almaji sema
Mwanzo yeye ndio mfalme Said bin Sultan.
ali nasema nani yule rithi kutoka kwa babake kwamba Baraka
Said Baraka. Baraka chini tunakuwa na kama historia kwa hapa.
yule
Hivi vote vyumba viko vile.
kwa alikuwa analala wawili.
Kila chumba kina sehemu mbili yani.
Okay. Ni kwa hii ni wakibu wanakuja.
Huko angalia angalia.
Okay. Maduni Zanzibar. Hivyo
Chumba
vilikuwa ni vyumba.
na hivi vote vipi ukiangalia hii kama ni ukiangalia unaona na siku za baridi na wako moto basi upande na na kila chumba mpaka sana kutokana jua kali ile imevunjika weather ya mfalme Khalid na baada kuhama na uangalifu baadaye kana kuvunjika na hama chuo tosha na kuharibika kwa
Linapasuka kupasuka. Kuna kule
hivi chumba mwana nayo vyumba makabati kwani vipi sasa unaongea sana tu hapo.
hesabu kuonyesha palace hii ya mwanzo ambayo ilikuwa ikimilikiwa au ikitawaliwa na Said Said ambayo ilijengwa mnamo mwaka 1820. Kama ulivyoweza kumsikia ndugu mwongozaji wetu ambaye ametufikisha, ametuonyesha, ametujuza mambo mengi ambayo yanapatikana katika eneo hili la Mtoni Marine. Karibu sana till next time kwenye Ulimwengu wa Adventure, nikuletee mambo mazuri zaidi ambayo unaweza kujifunza, kufahamu historia na kuelewa mambo mengi na mbalimbali ambayo yalikuwa yakipatikana katika nchi yako miaka hiyo ya zamani. Kwa sasa tunajifunza kama historia. Karibu sana. Till next time. Ciao.